إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون، اتقوا الله تعالى حق التقوى واتقوا النار، فإن أجسامكم عليها لا تقوى، واحذروا المعاصي لتجتنبوا أسباب سخطه ولتنالوا الجنة نعم المأوى. عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وربك يخلق ما يشاء ويختار ما كان لهم الخيرة سبحان الله وتعالى عما يشركون. قال العلامة السعدي رحمه الله: هذه الآية فيها عموم خلقه لسائر المخلوقات، ونفوذ مشيئته بجميع البريات، وانفراده باختيار من يختاره ويختصه من الأشخاص والأوامر والأزمان والأماكن، وأن أحدا ليس له من الأمر والاختيار في شيء، وأنه تعالى منزه عن كل ما يشركون به من الشريك والظهير والعون والولد والصاحبة ونحو ذلك مما أشرك به المشركون. انتهى كلامه رحمه الله. عباد الله، من أفضل ما اختاره الله في هذه الأيام القادمة، أيام العشر من ذي الحجة، من العبادات حج بيت الله الحرام. أيها المسلمون، حج بيت الله الحرام ركن من أركان الإسلام الخمسة، والحج فرض عين في العمر مرة، وفرض كفاية على المسلمين كل عام، فهو فرض عين على الأفراد للمستطيع، وفرض كفاية من حيث العموم، فلا يجوز أن يترك سنة ولا يحج فيه، يأثم الناس كلهم. عباد الله، هذه الآية هي آية الله alikuwa anawajibu kufaru Quraish waliposema laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, mbona utumi ameteremshiwa Mtume Muhammad, kwa nini hakupewa mmoja sahibu alqaryatayn, mmoja katika wenye vijiji viwili? Walikuwa wanamkusudia Al-Walid ibn al-Mughira ni mmoja, na wa pili ni Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi. Hawa ndo fudala al-umma wal-arab. Kwa nini Qur'ani imeshuka kwa Mtume Muhammad haikushuka kwa hawa? Kwa hivyo hatutakubali sisi. Sisi tuangelikuwa utume amepewa huyu au huyu sawa. Alikuwa apewe Al-Walid ama apewe Urwa bin Mas'ud. Kwa nini amepewa yeye? Kwa hivyo hatutamkubali. Fa anzala Allah, Allah kateremsha hii aya kuwajibu, msinifundishe. Hafundishwi kitu subhanahu wa ta'ala. Qala wa rabbuka yakhluqu ma yasha wa yakhtar, yani wa yakhtar ma yasha. Subhana. Usitufundishe. Mimi nimeumba, Allah sema, Nayotaka na nachagua nayemtaka katika kiumbe changu. Nachagua nayemtaka. Sikumpa Al-Walid, sikumpa Urwa, nimempa huyo. Na huyo ndo mtume wangu. Akawajibu subhanahu wa ta'ala. Na ni hivyo hivyo. Allah anachagua katika ashkhas, yani dhawat, anachagua katika amakin ma yasha, anachagua pia katika ayyam na azman ma yasha. Fakhtara al-ashhur al-hurum min kulli shuhur, kwamba ndio miezi ya a'mal saliha ubora zaidi. Wa min tilka al-ayyam ikhtara al-ashr al-awakhir, al-ashr al-ula min dhul-hijja. Haya masiku 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhul-Hijja, Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia al-a'mal as-salihah fihin fi hadhihi al-ayyam ahabbu ila Allah min kulli al-ayyam. Wa hadha fadlu Allah wa ikhtiyar Allah lima yasha fi makhluqatihi. Yeye ndo amechagua hivyo. Kwa hiyo hakuna mtu kusema angelikuwa hivi, angelikuwa la la la, ma yajuz hadha. Hizi ayyam ni ayyam fadila ambazo biidhnillah ta'ala kesho au kesho kutwa tutaingia katika haya masiku ambayo ndio bora katika mwaka mzima mtu kufanya a'mal saliha, wal a'mal saliha kathira. Lakini mimi leo nitasimama wakfa na amal salih moja ambao huwa rukun min arkani alislam na ambao yafanyika katika masiku haya 10, ala wa huwa hajj baitillah alharam, la siyama karibuni au kwa karibu wengi watasafiri kuzuru Baitullah alharam kwenda kusimamisha ibada kama hii tukufu. Wali ma hadhihi alibada waqafat idda tadhkiran wa tanbihan lilmuslimin, ambao kwamba ni wajibu wao kwenda kufanya nguzo kama hii. Na ilmu kama hii ni wajibu kwetu sote. Kwa yule ambaye kwamba mwaka huu anakwenda, kwake yeye ni wajibu zaidi kuyajua haya. Kwa yule ambaye kwamba hana uwezo wa kwenda, ana wajibu kisheria kujua, kwa sababu tumekalifishwa sisi kujua ahkam shar'iyya. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia khudhu anni manasikakum, tujifundishe kwake. Kwa hivyo sisi kuyasikiza haya na kujifundisha haya, hata kama mimi sina uwezo wa kwenda, lazima nijue ahkamul hajj, hata kama sina uwezo wa kwenda. Na yule ambaye kwamba imefika wakati wake kwenda, yeye ni wajibu mara mbili zaidi ajifundishe, umuman wa khususan, bil akhas yeye ajifunze ala alaqal yale ambayo kwamba atakwenda kumsaidia kutekeleza rukun na nguzo kama hii. Ibadallah, yatalakhas a'mal alhajj fima yati باختصار. الأمر الأول، ينبغي أن يعلم الحاج أنه يجب وجوبا تجريد الإخلاص لله وتجريد المتابعة لرسول الله. Hii ni lazima kwenye kila ibada. Na wewe ambaye kwamba unaazimia kwenda haji, jua kwamba ni lazima tajridul ikhlas lillah kwenye amali yako. Unakwenda kumsimamishia hii ibada Allah subhanahu wa ta'ala. Tabtaghi wajha Allah. Ikhlas, sio mufakhara wala riyaan wala sum'a. Waenda kufanya hii ibada alokufaradhia Allah bibtighai wajhi Allah wa irda'an lillah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu hii nyumba ilipowekwa tu iliwekwa ala tauhid wal ikhlas, haikuwekwa ala riya wala shirk wala dhalalat. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Ibrahim alayhi salam, qala ta'ala wa idh bawwa'na li Ibrahim makana albayt alla tushrik bi shay'a. Kwanza akimwambia eka nyumba, alimwambia, alimkataza shirki kwanza. Kwa hiyo kitu cha kwanza haji lazima afahamu kwamba kitu cha kwanza lazima awache shirki ndio aende haji. Kwa sababu Allah qal bawana li Ibrahim makana albayt, akamwambia hapa hapa ndo weka nyumba yangu, na ukiijenga hii nyumba alla tushrik bi shay'a wa tahhir baiti lit-ta'ifin al-akhir. Kwa hivyo kitu cha kwanza kuwekwa msingi hii nyumba iliwekwa msingi na kukatazwa shirki na kuamrishwa tauhid. Itakuwaje leo mtu haji anapanda ndege anaenda kuhiji wa huwa mushrik billah, lam yatub, ya'budu al-qubur wa yad'u al-amwat wal-awliya wa yatufu ala al-qubur, atikisha usafiri enda haji? Huyu enda matembezi, aenda kutembea arudi, aangalie kuna nini, apige picha arudi. Huyu hakwenda ibada. Hawezi kwenda ibada kwanza mpaka asafishe moyo, atoe shirki billah, kwa sababu ile amali yake haji yake itakuwa batil.
Kwa hivyo akitubia atabidi aende tena haji alislam ailipize, maana ile ilikuwa batil, lam yasih. Limadha? Kwa sababu shirki inaondosha amal salih. Vile vile tajridul mutabaa li rasulillah haiwezekani. Ni lazima ukienda haji ufanye kulingana na mafunzo ya mtume peke yake. Wewe umekwenda haji ukaenda ukazusha yako, ukazusha bid'a hii na bid'a hii na bid'a hii. Kwenye Arafa ukazusha bid'a zako, Muzdalifa ukazusha bid'a, fi Mina bid'a, kisha wajigamba, kisha wachukua sura za video, kisha wawaletea watu huku kule kule, sisi tumefanya bid'a hii hii kule kule ndani kwenye Mash'ar al-Haram. Wajigambia kwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala hakubali amali hiyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd. Yoyote atakayekufanya ibada yoyote ambayo mtume hakuifundisha, hiyo ibada ni batil. Kwa hivyo haji yake pia huyu mtu mubtadi, haji yake ni batil, haitasih ikiwa atafanya bid'a pale ndani, mardud, kama mtume alivyosema fahuwa radd, yani mardud. Itabidi akishakutubia aende haji tena. Katika shurutu za kukubaliwa amal salih, moja ni mutaba'atu nabii sallallahu alaihi wasallam. Kama hakuna hii shart, amali yako ni batil, falbid'a batila. Kwa hivyo mtu awe na hadhari kabla hajaenda kuhiji, ahakikishe hana bid'a, hana shirki, alafu apande safari aende. Afadhali madhambi mengine, lakini si haya mawili. Haya mawili yakataza ibada yako isisihi. Fallah Allah. Na ndio maana yunasihiwa kila haji awalan atubie, yukthir tauba ila Allah, kisha safiri. Atubie kwanza, atubie na shirka, atubie na dhalalat na bid'a, thumma apande kipando safiri aende haji. Ibadallah, min al-umur au min bidayati hadhihi ar-rihla yamurru al-haj bil miqat. Jambo la kwanza atapita miqat. Yambaghi asipite miqat bila nia, na kama ni mwanamume avae ihram yake kabisa, kwa sababu baada ya kuhirimia haji hafai tena kuvaa nguo zake za kawaida. Kama safari ni ya ndege, utavuka miqat, jitayarishe kabisa. Ikifika miqat, Allahumma labbaik Allahumma hajja, au kama ni mutamatti, na sana tutafanya tamattu, na hii ndio itakuwa mazungumzo yangu sana ni yule mutamatti, kwa sababu wengi tutafanya tamattu. Kwanza waanza na umra. Ukipita miqat, hirimia umra yako ya tamattu, tasema labbaik Allahumma umra mutamatti'a ila alhajj, thumma utafanya umra yako. Haifai kuvuka miqat ikiwa una nia ya nusuk bila kunuia, la haifai, ma yajuz, la yajuz. Na ukavuka miqat umesinzia, umelala, imetangazwa huko jua ikavukishwa, ukavuka miqat, basi utahirimia, lazima urudi, lazima urudi. Sasa kama wasafiri kwa ndege, ndege haiwezi kukurudisha wewe uhirimie, kwisha ndio ishapita. Kwa hivyo utahirimia kule kule uliko, alafu utatoa damu pale pale ulipo tahirimia. Kama umefika Jidda utahirimia, alafu utoe damu. Uendelee, yani utaendelea na safari yako ya hija, alafu utadaiwa damu kwa sababu umefanya ihram kando na miqat. Lakini ukitaka kustadriki, waweza ukifika Jidda ukakimbia Taif, ndio miqat ya karibu, Sail, nenda Sail pale Taif, unuie ndio urudi hapa, utakuwa umeepukana na kutoa damu. Kama hukwenda Taif kurudisha hiyo umra yako, nia ya umra yako, idhan umra yako itakuwa sahih, lakini utadaiwa damu kwa sababu umehirimia nje ya miqat. Na hii ni tambihi muhimu sana, maana kuna wengine hata kama si siku za haji wanaenda umra ya kawaida, wako na jamaa zao aqarib Jidda, yeye watoka hapa ana nia ya kutembelea watu kweli Jidda, lakini pia ana nia ya umra, nia ya umra iko nayo, japo kwa kwanza ataanzia kutembelea jamaa zake Jidda, alafu anavuka miqat asema mimi mwanzo naanza na Jidda, naenda kutembelea watu wangu. Ni sawa, lakini mwisho kwenye moyo wako si wajua utapita umra. Lazima usivuke miqat na ihram. Fe utazima uhirimie na uvae ihram zako, alafu nenda Jidda kwa tembelea jamaa zako wiki mbili, bakia na ihram yako siku zote, usitoe ihram mpaka uende ufanye umra. Hautaki hivyo, kwanza anza na Makka, nenda fanya umra, alafu rudi kwa jamaa zako Jidda. Kwani kuna taabu gani? Ama uvuke miqat, nia yako ni kufanya umra baadaye, lakini kwanza nikatembelea watu Jidda, huyu atadaiwa damu. Akivuka miqat damu alayhi dam yudhbah fi Makkah. Fallah Allah. Yupi ambaye kwamba anaruhusiwa kuhurimia Jidda? Ni yule ambaye kwamba hana nia ya umra kabisa, yeye ametoka hapa hakusudii umra, yuenda kutembelea watu, hana nia ya umra kabisa, nia yake ni kuona watu na kurudi.
Akifika Jidda akakaa siku moja mbili ndani ya Jidda, sasa akainusha umra pale, huyo ndo atahirimia Jidda, lana duna almiqat ahlu Jidda yuhrimuna min Jidda walmuqimin yuhrimuna min Jidda. Jidda ni miqat khasa ya wale muqimin na wale wanaoishi. Wewe unayekuja kutoka nje ya Jidda si muqim, ni zair, lazima ukipita miqat kama una nia. Lakini ukija kuifungania ya umra pale pale Jidda ndo ukaanza umra, hapo sasa sawa utahirimia Jidda, lana kutoka na mwanzo haukuwa nia ya safari. Na hii makosa twingi ufanya, wa hadha ghalat, ma yajuz, utadaiwa damu bure, wala yajuzu hadha. Na vile vile lao mtu atakhofia aweza kulala kavukishwa miqat, yubahu, si bora, lakini yubahu lahu ahirimia kabla miqat. Akiuliza mathala, akauliza kwa ndege, akaambia bado kama nusu saa kufika miqat, akasema mimi ninavyojiona hapa miqat nitapita nimelala, wacha nihirimie kabisa alafu nilale. La basa bidhalik, hadha jaiz. Kuhirimia kabla miqat jaiz, lakini si bora, bora niongoje mpaka miqat. Ama kuivuka miqat hapa hakuna hila, lazima urudi au damu. Al-amru thani baada dhalik, atafika yule mu'tamir umra tamattu fi al-masjid al-haram, yusannu lahu awalan, yajib alayhi aende kwenye al-hajar al-aswad, ile rukn al-hajar, pale ndipo panaanzia tawafu ya umra yake. Fastaqbil, atalilekea hajar, aseme Allahu akbar, aanze tawaf, na akiongeza bismillah kama alivyofanya Abdullah bin Umar fala bas, لأن لفظ بسم الله ما جاء، لكن هذا جاء عن عبد الله بن عمر موقوف عليه، فلا بأس pia kusema bismillah Allahu akbar, lakini al-asl ni takbir, Allahu akbar thumma tatuf. Kila ukifika kwenye hajar Allahu akbar, kisha unaendelea. Ama mwanamke yuwatufu nyuma ya wanaume, al-asl ni hivyo, tatufu an-nisa waraa ar-rijal kama fi hadith Umm Salama wa hadith Aisha. Mtume alimwambia Umm Salama tufi waraa ar-rijal rakiba, posema akamwambia tufi waraa ar-rijal rakiba, kanat tashtaki. وقال عطاء رحمه الله كانت عائشة تطوف حجرة من الرجال لا تخالطهم, alikuwa akijizuia na kikaa nyuma yao hata kutangamana nao. Hadha huwa al-asl. Mwanamke yambaghi aepuke sana. Ama mwanamke kuwasonga wanaume na kuwasukuma, fa hadha ashad bila shak wala yajuz. Allahumma illa awqat ad-darura, fa ad-darurat la ahwal khas. Wala al-asl mtu lazima aepuke anavyoweza. Vile vile akiwa anatufu istahab aguse rukn mbili peke yake, rukn ya hajar na rukn ya yaman faqat. Zile mbili al-Iraqi wa Shami haziguswi. Hizi rukn mbili ndo hajar waweza kuigusa na kuibusu. Ama rukn ya yamani ni kuigusa peke yake, huwezi kushiria. Kushiria unashiria kwenye rukn ya hajar. Na baina rukn al-yamani na baina al-hajar imekuja hadithi Abdullah ibn Saib anna as-sunna an taqul rabbana atina fid dunya hasana. Kiwa unafanya tawafu yako ya umra, ukifika baina ar-ruknain taqul rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, kama fi hadith Abdullah ibn Saib radiyallahu anhu inda Ahmad wa Abi Daud, sami'tu Rasul sallallahu alayhi wasallam yaqulu baina ar-ruknain rabbana atina fid dunya hasana. Utaendelea na tawafu hivyo, wala haugusi nguzo nyingine yoyote kwenye nyumba isipokuwa hizi nguzo mbili. Ndio sunna kugusa. Hajar ni sunna kuishiria. Rukun yamani huishirii, utaipita kama huwezi kuigusa utaipita tu. Ishara ni hasa kwa rukun ya hajar. Alafu kwenye nyumba sasa hakuna mahali pengine waweza kugusa isipokuwa mahali pamoja tu paitwa al-multazam. Nao ni baina al-hajar wal-bab. Baina hajar aswad na mlango. Hapa huitwa multazam. Hapa ni sunna kugusa, kuweka kifua chako, kuweka mikono yako na kuilalia ile nyumba ukiweza. Fala ba'sa bidhalik. Uambatishe mikono yako kwenye ule ukuta, uambatishe uso wako na mikono yako, fala ba'sa bidhalik, lihadith Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yadh'u sadrahu wa wajhahu wa dhira'ayhi wa kaffayhi baina ar-rukni wal-bab, yani rukn al-hajar al-aswad wal-bab. Uweza kukaa pale, ndio paitwa multazam, taltazimu. Hapa peke yake ndo sunna kukaa. Albaki kulluha utamur kama mu'tamir wa kawaida. Thumma baada dhalik ushakumaliza tawafu zako, shautu zako saba, utasali rak'atay tawaf maqam Ibrahim au popote msikitini. Thumma as-sunna baada dhalik tashrab min ma'i Zamzam kama alivyofanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Baada salat rak'atayn, as-sunna ni uende pale unwe Zamzam na ujiogeshe kichwa.
Jitie kwenye kichwa kama faala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Wa hadha ma mubarak. Asema alayhi salatu wasalam, ma'u zamzam lima shuriba lahu. هذا حديث جابر عند أحمد بن ماجه. وقال عليه الصلاة والسلام إنها ماء مباركة وهي طعام طعم وشفاء سقم. رواه أبي ذر. Asema maji Zamzam ni chakula. Chakula huhitaji chakula kingine. Na ni shifa ya maradhi ukinwa, tena ni sunna ujaze mbabu, ujaze uno mengi. Ni sunna, ni dawa ya maradhi. Akula Abi Dharr, ana jarrabt hadha famakathtu fi al-haram shahr kamil la akulu illa Zamzam hatta taqatta'at aqtab batni, mpaka sema akafanya mafuta kwenye tumbo, likafanya mafuta likatiririka tumbo lake, yale maji yamemnonesha kuonesha ni chakula. Asema jarabt, vipi itakuwa taamu tu'm? Nikajifunga haram, nikahunwa maji tu, sili chakula, nilinona, asema mpaka nikateremka matumbo chini, shahm kajaa. Allah akbar. Hadha fadl hadha alma alazim. وقال عليه الصلاة والسلام خير ماء على وجه الأرض ماء زمزم. Maji bora kabisa, hakuna zaidi yake. Khairu ma ala wajhi al-ard ma'u zamzam fihi ta'amu at-tu'm wa shifa'u as-suqm. Rawahu at-Tabarani min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhuma. Baada ya kunywa Zamzam utakwenda kwenye mas'a sa'i kwenye umra yako. Ukifika umeikurubia Safa, kabla hujapanda utasoma ile aya inna safa wal muko chini, umeikurubia tu Safa kabla hujaipanda, inna safa wal marwa min sha'airillah, thumma taqul nabda'u bima bada Allah bih. Kisha utapanda Jabal Safa. Ukisha kupanda Jabal Safa unaelekea Al-Kaaba mubashara. Baada ya kuelekea Al-Kaaba utasema hii dhikr, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar mara tatu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahu al-mulku wa lahu al-hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illa Allah wahdahu anjaza wa'dahu wa nasara 'abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Mara tatu. Tukarrir hadha dhikr thalatha marrat, kisha omba bima shi't. Ni sunna hapa kuomba. Ukimaliza utashuka Jabal Safa, utakwenda Jabal Marwa, utafanya hivyo hivyo. Na dalili yake ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Abu Huraira, falamma faragha min tawafihi ata as-Safa fa'ala alayhi hatta nadhara ila al-bayt فرفع يديه فجعل يحمد الله ويدعو بما شاء أن يدعو. Ni sunna hapa tena kuinua mikono uombe. Ukishuka Jabal Safa waenda Marwa, pale katikati ni wadi, ni batnul wadi, kuna alama nyekundu za kijani mbili pale, inaitwa batnul wadi. Pale ni sunna kwenda mbio, ni sunna kwenda mbio, kuitwa al-abtah au al-masil ile sehemu ni sunna kwenda mbio, ndio walivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama fi hadithi Ummi Walad bint Shayba radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala la yuqta'u al-abtah illa shaddan. Wal-abtah ni ile sehemu pale katikati. Sasa kumewekwa alama mbili za kijani. Mtume sallallahu alaihi wasallam sema la yuqta'u al-abtah, yani al-masil, illa shaddan, yani adwan jariyan. Ukifika pale unakwenda mbio, lakini kwa wanaume, si kwa wanawake. Thumma utamaliza sa'i zako saba, thumma umemaliza umra. Baada ya hapo utakwenda kunyoa au kukata. Wasunna, madamu wewe hija yako ni mutamatti, usinyoe, kwa sababu utanyoa baada ya haji. As-sunna lilmutamatti ni apunguze. Limadha? Lihadithi Jabir radhiyallahu anhu fi sahih al-Bukhari أن النبي صلى الله عليه وسلم أسمى جابر قال جابر فأمر النبي صلى الله عليه وسلم أن يجعلوها عمرة. Alipoambia wale ambao hawajachukua hadi وفسخ لقران ويفanye tamattu. قال أن يجعلوها عمرة ويطوفوا ثم يقصروا. Na alikuwa nao masahaba, hakuambia wanyoe. Qala thumma yuqassiru ويحلوا ويفسق القران waingie kwenye tamattu. Akawaambia wakate wasinyoe, kwa sababu ukimaliza haji utakuja kunyoa. Hadha al-afdal, lakini mtu akinyoa hapati madhambi. Bihadha al-amr takun umemaliza umra yako ya tamattu, wasubiri tarehe 8 sasa, يوم الترويه, siku ya 8, wakati wa dhuha. Sunna ni wakati wa dhuha, jua lishapanda, hapo unajitayarisha, unaoga vizuri, unavaa tena ihram. Maana mutamatti baada umra yake anarudi kwenye halal. Ikifika يوم الترويه anaoga vizuri na ananuia ihram yake pale pale alipo, si lazima aende haram, si lazima aende Masjid al-Haram akanuia kule, ananuia pale pale hoteli ambayo yuko au nyumba ambayo yuko, ananuia haji yake, labbaik allahumma hajja, Thumma anakwenda Mina. Wasunna ni afike pale kubaila zawal ili ya dhuhuri aisalie Mina ya mutarwiya, adhuhuri aisalie Mina. Wa fi Mina laysa fihi jum'a, فالمسافر على الصحيح لا جمعة له، كما في حديث ابن عمر رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم قال ليس على المسافر جمعة، رواه الدارقطني وغيره. Kwa hivyo pale Mina hakuna Ijumaa hata kama siku ya Ijumaa. Lisallu sallu fi almasjid, lakini alladhina fi almukhayamat falhaj انه مسافر fala jum'ata lahu, yusalli dhuhran qasran walau sadafa yawm aljum'a akiwa pale Mina. Thumma lailata Arafa, analala pale Mina lailata Arafa, usiku wa kupambaukia Arafa, wa huwa al-yawm at-tasi', siku ya Arafa. Atatoka hapo kuelekea haj aende Arafa. Sasa ataanza safari yake asubuhi baada ya jua kutoka, baada tuluu shams, usitoke kabla hapo. Lakini as-sunna ni utoke baada tulu tasali al-fajr pale Mina, kisha ndo mtatoka. Jua lishachomoza ndo mtatoka mwelekea Arafa. Japo kwa siku hizi inaweza kuwa vigumu haya kulingana na wakati zilizopangwa hamalat, lakini hii ndio as-sunna اللي فعلها النبي sallallahu alaihi wasallam, wa ila si lazima, istahab hadha. Ataendelea na safari yake mpaka akikurubia Arafa. Akikurubia Arafa kuna sehemu inaitwa Namira. Hii Namira haiko Arafa, iko karibu na Arafa. As-sunna ni watu washukie Namira. An-Namira ni sehemu ambayo ni nje ya Arafa, kabla ya Arafa. Mtume alishukia hapo alayhi wasallam, famakatha fiha, akakaa pale mpaka jua likapinduka, dhuhuri kaingia. Falamma zalat ash-shams, dhuhuri ilipoingia, jua lilipopinduka, dhuhuri ilipoingia, ni sunna uende sasa. Kuna sehemu mbele yake inaitwa Urana, Batn Urana. Batn Urana. Batn Urana bado hujafika Arafa bado. Hapo ndipo Mtume alipiga kambi, akakaa hapo Urana. Ni sunna hapo sasa imamu wa khutubu hapo Urana, akhutubu, alafu asali dhuhur na asr jam'an wa qasr, jam'a taqdim. Thumma baada hapo sasa ndio sunna ingie Arafa ndani. Hii ni ikiwezekana, wala ma huwa yajib, ma yajib. Hadha hakadha faala an-nabi sallallahu alayhi wasallam. Hakuingia Arafa kwenye mawqif mubashara, alishuka kwanza Namira, dhuhuri ilipoingia akahama akaingia Urana, hapo ndo akasali dhuhur jam'a na qasr na asr akhutubu, thumma akaingia Arafa. Sasa kwenye mawqif hapo ndo akapiga kambi mpaka ghurubu shams, mpaka jua likazama. Na hadha almawqif mawqif adhim, na ni rukni kubwa katika arkan alhajj. Na mtu akikosa Arafa amekosa haji hiyo mwaka, lazima aje ailipe. Kaifa atakaa pale mawqif ya Arafa na afupishe khutba tena ulama, asitawilishe khutba ili asinyime watu wakati wa dua na wakati wa dhikr. Na dhikr bora iliyokuja katika hii mawqif ya Arafa ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mtume sallallahu alayhi wasallam hadha khairu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di, kama fi hadithi Aisha inda Tirmidhi wa hadithi Ali wa ghairi. Kwa hivyo akithirishe sana dhikrullah hapo mpaka ghurubu shams, jua lizame. Likisha kuzama kabisa atatoka sasa Arafat kuelekea Muzdalifa. Na Arafa hakuna mahali maalum pa kusimama. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Arafatu kulluha mawqif, kama fi hadith Jabir, wa Arafatu kulluha mawqif warfa'u an batn Urana. Urana msisimame kwa sababu si Arafa, ingieni ndani Arafa. Lakini popote si lazima uende kwenye jabali wala kupanda jabali wala kutafuta lolote kama wanavyofanya baadhi الناس ambao kama ma indahum ilm, yarkabuna aljabal, jua harara, wanaenda wanazimia kule, wanaokotwa. Hadha min aljahl walghulu, hii ni ghulu kwenye dini wal iyadhu. Katu mawqif waparaga jabali ataftani, hadha min alghulu watashaddud fi ad-din wal iyadhu billah. Thumma ba'da dhalik watakaa hapo Arafa, jua likishakuzama wataondoka Arafat kuelekea Muzdalifa. Pale ni sunna wasali maghrib na isha jam'an wa qasran lil'isha. Isha taipunguza rak'atain na asirefushe. Baadhi الناس utaona fi Muzdalifa yusallun kama yusallun fi ghair. Ajib, ma yajuz hadha. الناس متعبين. صلي صلى خفيف, انت امام تكن فقيه, صلي صلاة خفيفة, الناس متعبين مرهقين. Anze kusimamisha watu sasa qiraa, ما يجوز هذا. السنة التعجيل والتخفيف. صلي مغرب فوقي 3 ركعات تو سلام، ثم تصلي بالناس ركعتين زي عشاء، خليهم يستريحون Wapumzike na yale machofu ya safari. Ama tatwil fi hadha al-mawtin wa khilafu as-sunna wala yajuz. Utawachokesha watu bure. Thumma baada dhalik atakaa pale Muzdalifa mpaka fajri ingie. Fajri ikiingia atasali al-fajr, thumma takaa leti adhkar hatta yusfira jiddan, mpaka kupambauke sana, lakini jua lisitoke. Kwa sababu tumeambiwa tutofautiane na mushrikun. Mushrikun wakifika Muzdalifa walikuwa hawatoki, hawaende Arafa kwa sababu kule ni si haram. Haram mwisho mazikia Muzdalifa. Sasa wanasema wao wanasema tuluu shams ndo wanatoka. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona wao wanatoka baada tuluu shams, akatuamrisha sisi tutoke Muzdalifa kabla tuluu al-fajr. Kumepambauka tu sisi tutoke. Kwa sababu mushrikun walikuwa kihiji, walikuwa kitoka baada shams kutoka. Na ndio maana kama fi hadithi Umar alikuwa akisema ashriq thabir kayma nughir. Ashriq thabir yani jabal moja liko Makka kubwa, Jabal Thabir. Ashriq kayma nughir, yani ataka fajri itoke tuone tupate kufanya ighara. Wao walikuwa kitoka Muzdalifa baada tulu'i shams, sisi tukaambiwa tuwakhalifu mushrikun, tutoke kabla ya jua kutoka. Alafu baada ya hapo kuelekea kwenye Jamra al-Aqaba al-Kubra na Muzdalifa pale popote waweza kusimama. Wa Muzdalifa kulluha mawqif warfa'u an batn muhassir. Altukazaza kwenye batn muhassir tusiende, kwa sababu hapo ni nje ya Muzdalifa. Alafu hapa Muzdalifa ni lazima, ni wajibu watu walale pale, isipokuwa tu Mtume aliruhusu baadhi ya wanyonge watoke kabla al-fajr, baada nisfu al-layl. Ikifika baada nusu usiku, sasa hapo wameruhusiwa wale wanyonge, wazee, wakongwe, wanawake, watoto, wagonjwa, walemavu, wale wote si lazima walale pale, wameruhusiwa watoke waelekee kabisa kwenda kwenye rami ya manah, ili wasije wakasongamana na hawa ambao kwamba wana nguvu wakataabika. Na ndio maana Aisha radhiallahu anha asema Mtume alimruhusu Sauda bint Zam'a radhiallahu anha atoke, liannaha kanat bati'a, alikuwa ni mtu mzima na alikuwa ajiz, si mpesi, akamruhusu yeye atoke na wale wanyonge, na Ibn Abbas akawaongoza na Ibn Umar, wakaenda kurusha kabla zahma haijakuja. Ama barobaro kawi, mtu mzima hana lolote, hana illa, huyu ni sunna abakie Muzdalifa mpaka alfajiri itoke, asali salatu alfajr mpaka kupambauke, thumma aondoke aende siku ya Eid yawm an-nahr, aende kurusha aljamara al-aqaba al-kubra. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafani lima fihi min al-ayati wadh-dhikr al-hakim. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما مزيدا. ثم أما بعد، عباد الله، أخيرا يكمalizia siku ya mwisho au khitami hizi a'mal al-hajj, يوم النحر، baada ya kutoka Muzdalifa watakwenda mahujaji moja kwa moja mpaka kwenye jamarat, na zile jamra ziko tatu. Kuna ya kwanza utakaokuonana nayo, hiyo ni ile ndogo sughra, alafu kuna ya pili ni ile ya katikati, alafu kuna ya mwisho kule karibu na Makka kule, ile ndio ile ya al-kubra, na hiyo ndio ya rushwa siku ya kwanza ya Eid peke yake. Kwa hiyo utaokota vijie saba, na sunna vijie vako ni uokote toka Mina, hadha afdal, lakini hata ukiokota barabarani Muzdalifa haina neno. Utaokota mawe saba, vijio ndogo ndogo, utaingia, utaipita nguzo ya kwanza, utaipita nguzo ya pili, ile ya mwisho ndo Aqabatul Kubra. Hiyo ndo yapigwa siku ya Eid peke yake, al-Kubra. Unarusha mawe yako saba, kila takbira, kila rami ma'a takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, kila, wala hakuna kurusha zote saba kwa pamoja, kimoja kimoja. Wala hakuna kufanya ghulu kwenye kurusha ukapiga mtu ukampiga mwenzako aliyo mbele. Pole pole tu unarusha kijiwe ndogo tu, hata kimpata mtu imuumizi. Warusha mara saba, ya kwanza mpaka saba. Baada dhalik jamratul kubra hakuna kuombwa chochote, ni kurusha na kuondoka. Hii nguzo hii hakuombwi chochote. Zile nguzo mbili ndio huwa mtu anasimama akaomba. Atarusha saba hasayat ndogo ndogo, atarusha kimoja kimoja, thumma baada dhalik atakuwa amepata tahallul ya kwanza. Maana akitoka hapa akinyoa atakuwa amepata tahallul ya kwanza. Sasa aweza kuvaa nguo zake za kawaida. Na amali yoyote akifanya mbili katika hii siku, Atatahallal. Akifanya mbili tu katika hizi amali. Lakini mtume mwenyewe alifanya vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kwa mpangilio. Kwanza alirusha rama. Baada ya kurusha akachinja. Baada ya kuchinja akanyoa. Baada ya kunyoa akafanya tawafu al-ifadha na sa'i yake. Hadha huwa. Kwa huo ndio utaratibu aliofanya. Lakini mtu akikadimisha akiakhirisha la haraj, kama alivyosema Ibn Abbas, fama suila yawma idhin shay'un quddima au ukhira illa qala if'al wala haraj. Lakini wataka utaratibu wa mtume wako alayhi salatu alivyofanya, kwanza alirusha, kisha akachinja, kisha akanyoa, kisha akaenda Maka kufanya tawaf al-ifadha. Hiyo ni siku ya Eid. Hizi ni amali kufanya siku ya Eid. Sasa baada ya hapo waweza kuvaa kanzu, suruali, baada ya hapo waweza kutia tib. Kila kitu ni halali isipokuwa huwezi kugusa mke wako. Majuz jimaa, kwa sababu ufanye tawafu al-ifadha. Sasa siku hiyo hiyo ukienda ukifanya kama alivyofanya mtume, ukashuka Makka ukafanya tawafu al-ifadha, ukafanya na sa'i yako ya tamattu, ya haji yako ya tamattu, hapo ndio utakuwa umehalalishiwa sasa kila kitu mpaka mwanamke. Haifai kumgusa mwanamke kabla tawaf al-ifadha. Utashuka Makka na mavazi yako ya kawaida, utafanya tawaf al-ifadha na utaratibu ni huo. Lakini ikiwa haukufanya tawaf al-ifadha siku hiyo hiyo ya Eid, ukafanya siku ya pili yake, siku ya tatu yake, utafanya tawaf al-ifadha kama muhrim, utarudi kwenye ihram yako. Na hiyo watu wengi wakafilika nayo. Mimi siendi kufanya tawaf al-ifadha leo, nitakwenda kesho, kesho kutwa. Choka. Sasa ukishuka Maka utakwenda na ihram. Sasa kama umerudi hurum, utaifanya tawafu al-ifadha kwa ihram. Toa manguo zako, vaa ihram yako, kikoi chini na juu uende. Hii ruhusa ni ile waliofanya tawafu al-ifadha siku ile ile ya Eid, ndio ameruhusiwa kuvaa mavazi yake ya kanzu au suruali au ghairi dhalik. Dalili ya hii masala ni hadithu Umm Salama. Hadithu Umm Salama radhiyallahu anha أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن هذا يوم رخص لكم إذا أنتم رميتم الجمرة أن تحلوا أو أن تحلوا من كل ما حرمتم منه إلا النساء فإذا أمسيتم قبل أن تطوفوا في هذا البيت. Ikifika jioni hamjafanya tawafu lifadha, sirtum huruma, mutarudi kwenye ihram yenu. Kahayatikum qabla an tarmu aljamra hatta tatufu, rawahu Abu Daud ibn Khuzaimah al-Hakim. Idhan kama ni kurusha, kama ni kufanya tawafu lifadha kwa mavazi ya kanzu na suruali, ni ikiwa utafanya ifadha siku ile ile ya Eid kabla ya usiku. Jua likizama tu Lailatul Eid, khalas utaanza kufanya ifadha yako bil ihram. Tabidi urudi utoe mavazi yako uvae ihram, kwa sababu hukufanya tawafu lifadha siku ile ile ya Eid, lihadithi hadhi Umm Salama radhiyallahu anha. Hapo takuwa sasa umekamilisha mu'adham a'mal al-hajj. Kilichobakia ni zile ayyam at-tashriq al-thalatha. Siku ya pili utarusha zote nguzo tatu, vijiwe 21. Siku ya tatu 21 umalizie na nguzo ya kwanza na ya pili sunna ad-du'a, simame uelekee Makka uombe. Wa baada dhalika yakunu qad tamma hajjuk biidhnillah ta'ala. Allahumma ihfaz hujjaj bayt Allah al-haram. Allahumma ihfaz hujjaj bayt Allah al-haram. Allahumma ruddahum ilayna salimin ghanimin. Allahumma ij'al hajjahum mabrura وذنبهم مغفورا وسعيهم مشكورا. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم عافنا واحفظنا والتف بنا والمسلمين. اللهم اكفنا وإياهم شر مصائب الدنيا والدين. اللهم عجل بفرجك علينا وعلى كافة المسلمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين على المدينين وانصرنا على القوم الظالمين. اللهم اغفر للمؤمنين المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، اذكروا الله ذكرا كثيرا، سبحوه بكرة وأصيلا. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.